Lakini kuna baadhi ya halmashauri mweka hazina ni jeuri kuliko mkurugenzi, anakataa hata kumpa taarifa mkurugenzi wake. Kwa hiyo unashangaa mweka hazina huyu ambaye anaripoti kwa mkurugenzi alafu analeta kiburi na ndio mwenye nguvu kuliko mkurugenzi. Kwa hiyo tumeona zipo changamoto katika halmashauri zetu. Na mimi nitume salamu kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri kwamba Mama Samia amesema ukizingua mnazinguana. Kwa hiyo hatutakubali kuchezewe na kiongozi wowote, iwe wa mkoa au wa wilaya au wa halmashauri, katika kuwatumikia wananchi. Wananchi wanachotaka ni maendeleo. Wananchi wanataka umoja na amani katika maeneo yao. Wananchi wanataka maji, wanataka kuona vituo vya afya vinajengwa na huduma zinatolewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Ali Kasinga, naomba niseme eneo hili hatuendi kuwa na mzaha au kuwachekea viongozi. Tutahakikisha, kuna kipindi fulani walianza kujisahau. Hapana, tunaenda kuwekana sawa. Ni lazima kila mtu ajue mipaka na wajibu wake katika nafasi yake anayoitumikia. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Nakushukuru sana, umetoa majibu mazuri sana Mheshimiwa Waziri. Nikuombe tu hata waheshimiwa wabunge wanahitaji hayo mafunzo pia. Kweli kabisa. Wako wabunge huko huko nao hawajui mipaka wala wajibu wao unaishia wapi, unaanzia wapi, anatakiwa afiti namna gani. Ni kama mpira wa miguu unacheza namba ngapi? Hata baadhi ya madiwani hivyo hivyo, wakishaambiwa nyinyi ndio wakubwa wa halmashauri basi ni balaa. Yaani kuna haja katika uongozi kufundishana kila mtu anachezaje ili timu iwe moja.